Katika jina la Yesu Kristo Bwana, Mungu wangu, tutakasa na kutuosha.
Tunakuja mbele zako Bwana, tusiwe kama makapi, tusiwe kama makapi jioni ya leo Bwana, lakini tupate kibali machoni pako, tusitupwe mbali, Mfalme, lakini Bwana tukaribie.
Tunaomba rehema zako ziko kwetu, bila kuona yale matatizo na kuhukumiwa na watu. Pia utukufu wako Bwana unaweza ibada ya leo. Mungu kusanyika pamoja nasi, naomba presence ya mbingu, Roho Mtakatifu aende pamoja nasi, nguvu za mbingu ziwasili mahali hapa, katika waimbaji tuone nguvu zako, katika wahubiri tuone nguvu zako, katika kazi ambayo inafanyika mahali hapa, nguvu za mbingu Mungu zifanyike.
Ndio maana tunaomba mkono wako Bwana uweze kutusafisha, utuoshe Bwana, tuwe weupe tena, tuwe wapya mchana wa leo, tuwe wapya jioni hii, tuonekane wenye thamani Bwana.
Naomba amani yako na upendo kwako katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wetu, asante Jehova, asante zako uwepo wako utakwenda kutusafisha.
Tuna imani kwamba kila ambaye atakayefika hapa atakuwa ametakaswa na kujazwa na nguvu zako katika utukufu na kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Bwana wa msamaha na Bwana mwenye kurehemu.
Heshima utukufu.
Mungu samehe sisi zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba tukiamini tukiwa na imani kwamba utatembea pamoja nasi kwa utukufu na kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
Muda mzuri wa kusikia nyimbo ama niseme mahubiri katika nyimbo, na tutaanza na kwaya ya watoto afu tunaenda kwa El Shaddai. Karibu na Mungu awabariki.
Ili tupate kusikia neno la Mungu. Na mbele tutakapokusikiliza mhubiri wetu, nitamhitaji ama kumwomba mzee wetu Celestin aje hapa tuombee Mungu kwa kumweka mhubiri na sadaka pia mbele za Mungu.
Waremye ibiri mu ijuru n'ibiri ku isi byose, izina ryawe nirihabwe icubahiro muri iyi saha ku bikorwa byiza ukora uko bukeye uko bwije. Turabona ikiganza cyawe uko bwije uko bukeye. Mana, turazi kudukunda kandi uradukunda ibihe byose. Mana, turi imbere yawe ngaha, turagushima ku byo umaze gukora, turagukengurukiye ibyo wakoze byose, ubiherwe icubahiro. Mana, turashize imbere izi mperezwa amaboko y'abana bawe bagoroye. Urabona uwagoroye wese mu izina rya Yesu, wewe uri Imana. Mana, urabona umwe wese ingene yagoroye mu mutima wiwe. Mana, umuhezagire kuko yagoroye mu mutima wiwe. Urabona ibikorwa vyiwe yakoze byose, ibikorwa vyakora byose, umusubirize mu nkoko. Uri Imana, uzokuba Imana ibihe bidashira. Mu izina rya Yesu ndakweretse ugiye kuvuga ijambo ryawe. Mana, arivuge nkuko wariteguye, urishikirize kuko uri Imana, kandi ibihe vyawe bizogume vyubahwa ibihe bidashira. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafika muda mzuri wa kusikia neno, na atakaposimama inabidi tumpokee kwenye shangwe na vigelegele. Karibu kwa mnenaji wa leo.
Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Uhuru wa Yesu. Basi ninashukuru kwanza baraza ya wazee ambayo iliona vizuri,
I want to thank the committee of elders of our church.
waliona ni vema niweze kuleta neno la Mungu ili tuchangie pamoja nanyi katika siku ya leo.
They thought that it was good for me to bring today's word for the whole church.
Na bila kupoteza muda wetu,
Without wasting time,
tunaweza kufungua Biblia yetu
we will go ahead and open our Bibles,
upande wa wanaume na upande wa kina mama.
all of us together.
Msomaji wa kwanza
The first reader
atatusomea kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 na mstari wa 9 hadi 13.
will read from the book of Matthew, chapter 19, Matthew 9, chapter 9 through 13.
Matthew 9, chapter 9, 13. Mtu wa kwanza atatusomea pale na mtu wa pili atatusomea kwenye kitabu cha Marko,
The second reader will read in the book of Mark,
Marko 14 na 17.
Mark chapter 14, verse 17.
Kichwa cha neno kinasema
Today's word is,
Yesu anaita wenye dhambi.
Jesus is calling all the sinners.
Yesu anaita wenye dhambi.
Jesus is calling all the sinners.
Na kwa sababu gani nilitafuta topic hii, Yesu anaita wenye dhambi?
And why did I look into this topic about Jesus calling all the sinners?
Nikiangalia katika siku zilizopita,
If I look the past few days,
mwalimu leo nafikiri kwa mwezi wa 3 ama mwezi wa 4
the preacher in March
aliweza kutuonyesha habari ya baba mmoja alikuwa na watoto wawili.
preached about one father who had two sons.
Siwezi kwenda mbali.
I can't go further with what he said.
Alituonyesha mfano mmoja wenye maana sana.
He gave us a really good example.
Yule mtoto ambaye aliyepoteza hela za baba yake,
The son who lost all his father's money
wakati maisha yalikuwa magumu sana,
after struggling through life,
aliamua kuja kwa baba yake
he decided to come back to his father.
na baba yake akampokea.
His father received him.
Sasa yule mkubwa alikuwa kwenye shamba,
The other son was in the garden.
Hakujua nini kinaendelea nyumbani.
He didn't know what was going on at home.
Alipokaribia kwa nyumba,
When he came back from the farm,
mtu ambaye alikuwa mfanyakazi pale,
a worker who was at his place,
baada ya kuleta habari nzuri kwa yule ambaye alikuwa shambani,
after the worker giving him the good news of what happened while he was at the garden,
alisema, unajua
he told him, do you know
baba yako anachinja ule ng'ombe mkubwa sana
your father killed the fattest cow
kwa yule ndugu yako aliyepotea. Ndio nasikia ile sherehe inaendelea.
because of your brother who was lost? He had a whole party.
Na neno kama hii,
This word,
acha kwanza basi twende pale kwenye Mathayo. Nani iko tayari? Mathayo 9:9 na 13
let us go ahead and read the book of Matthew chapter 9, verse 9 through 13.
Mathayo 9 mstari wa 9 inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu.
hadi 13. Amen.
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mukajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana nakuja kuwaita wenye haki mbali wenye dhambi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na nilipoona siku zingine zilizopita,
The past few days,
nikaona mchungaji anasimama hapa katika kanisa,
I saw the pastor standing in front of the church, and he went on the women's side.
akatembea upande wa kina mama, akasema yule niliyemkosea anisamehe.
And he said that whoever I have wronged should forgive me.
Upande wa kina baba, yule aliyenikosea anisamehe.
And to the men's side, whoever I have wronged should forgive me.
Wasichana wale niliowakosea wanisamehe.
To the young ladies, forgive me if I've wronged you.
Wa vijana niliowakosea wanisamehe.
To the young men, if I've wronged you, forgive me.
Kanisa, sijue kama hiyo neno mlilikamata namna gani.
I don't know you as the church, how did you take those words?
Mchungaji kusimama kanisani na kusema mnisamehe.
As a pastor to stand before everyone and ask for forgiveness.
Kuna neno ambalo lililomfikia
There's a word that came to him
ambayo linasemeka, na akaona watu inakuwa vigumu kumfikia kwa kuja kumuomba msamaha,
that says, to the point where nobody came to ask for forgiveness.
kwa kuwa ni kiongozi ambaye hataki watu wake wapotee.
Because as a leader who doesn't want his people to go astray,
Akasema basi acha niwafungulie mlango wa msamaha.
and he went ahead and opened the door of forgiveness for everyone.
Lakini nyuma ya maneno haya yote,
But after all these words,
kanisa, kama tukiangalia katika macho ya kiroho,
if we look with our spiritual eyes,
ni huzuni kubwa sana,
it is very sad.
ni huzuni kubwa sana.
It is very sad.
Tunajiweka kukuwa wenye haki,
We think that we are always right,
lakini tunaendelea kuumiza mioyo ya wengine.
but we continue to hurt other people's hearts.
Ndio tuko hapa kanisani.
And we are here in church.
Sasa turudie katika neno ambao tunasoma.
Let us go with the scriptures that we read.
Neno la Mungu linasema, na wakati Yesu alipokuwa akipita njiani,
The Bible says, as Jesus was going through his journey,
aliona mtu akiketi pahali pa kupokea ushuru,
he saw people who were at the tax booth.
jina lake liliitwa Mathayo.
His name was Matthew.
Akamwambia, unifuate.
He told him to follow. He told him to follow him.
Naye akasimama na akamfuata.
And he stood up and followed Jesus.
Biblia, neno la Mungu inasema, tazama, wakati alipokuwa akiketi nyumbani akikula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi,
The Bible says, when he was at home eating together with the people who asked for tax,
Wafarisayo wakakuja
The Pharisees came
wakauliza wanafunzi wake,
and asked his disciples, Why?
kwa nini, kwa nini Bwana yenu anakula na wenye dhambi na watoza ushuru?
Why? Why does your Lord eat together with the tax collectors?
Kwa kuwa Yesu alikuwa na masikio kama yale mchungaji aliyoyasikia,
Because Jesus had the same ears that our pastor had.
akawaangalia hawa Mafarisayo
He looked at the Pharisees and told them,
akawaambia, mimi ninataka rehema
I want mercy
wala si sadaka,
and not offerings.
wala sikukuja kutafuta wenye haki,
I didn't come for the righteous people,
bali wenye dhambi wapate kutubu.
but for the sinners to repent.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kanisa la Mungu, na wakati tena mchungaji anaposimama hapa
Church, as the pastor comes forward and when we have the Lord's communion,
anasema, ninakuwa na habari za kusikitika za uchungu sana,
I have very sad news
kwa sababu Ibilisi ametunyang'anya mmoja wetu
because the devil has snatched one from us,
na hayuko pamoja nasi hapa, amekuwa nje ya kanisa.
and they're not today. They're not here today. They are outside the church.
Kanisa la Mungu, nikiwauliza jambo kama hili ni nzuri kweli?
This as a
Kanisa linawauliza kila siku kukuwa na tutangazia habari ya wenye wanaanguka kwenye dhambi, ni vizuri kwenye kanisa la Mungu?
is it a good thing? Getting news that someone is goes against the word of God, is it good?
Na kila mara wakati neno linahubiriwa,
And every time when the word is preached,
tunaweka mioyo yetu kukuwa migumu.
we harden our hearts.
Sasa nikafikiria,
And I thought about this.
nataka kurudia kwanza kwa misemo ya Yesu Kristo, haiko misemo yangu wala ya mchungaji wala ya wazee wengine wote.
Let me quote what Jesus said. Not from the pastor. I'll quote what Jesus said.
Haya ni misemo ya Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
This is what Jesus said.
Anasema, sikukuja kuita wenye haki
He said that I have not come for the righteous
wala wenye kunitolea sadaka.
or for those who offer.
Hapa haimaanishi ya kwamba Yesu hakutaka watu watoe sadaka kwa kazi ya Mungu, hapana.
This doesn't mean that Jesus doesn't want us to offer. No.
Yesu alijua sadaka ya kwanza ambayo iko hai na kumpendeza Mungu
He knew that the first offering that is good in the eyes of God
na ni maisha yetu sisi kukuwa maisha ya matakatifu, sio ya dhambi.
is us living a holy life, not a sinful life.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu alijua ukikwisha kukua mwenye kukua safi
Jesus knew after you become cleansed
na ukikwenda kutoa sadaka zako,
and you go to offer your offerings,
na sadaka yako itakuwa safi mbele ya Mungu.
that offering will be accepted by God.
Mara mingine wengine watajiuliza leo,
Some people will ask themselves today, we are offering our tents.
tuko tunatoa kikumi, tunatoa changizo
We are offering our offerings.
na tunatoa sadaka kawaida.
We offer our normal offerings.
Unapoitoa itafanya kazi ya Mungu, lakini ukiwa katika maisha ya dhambi,
When you offer, it will work for God. But if you're living a sinful life,
sio unayetoa kikumi ndiyo Mungu atakubariki pasipo kutubu dhambi zako.
and you will give God your tithes, but he will not bless your work.
Sababu haya maneno tunayaona hata katika Biblia.
We can see these words in the Bible.
Kulikuwa wakubwa watoto wawili, mkubwa na mdogo.
There were two sons, the oldest and youngest.
Kwa nini Mungu alipokea sadaka za Abeli na akakatala ya Kaini?
Why did God receive Abel's offering and not Cain's?
Kaini angelikuwa na moyo wa kukumbuka,
If Cain would have a mind to remember,
angeweza kutubu
he would have repent,
na Mungu angemsamehe.
and God would have forgiven him.
Alipomuuliza ndugu yako ni wapi,
When he was asked, where's your brother?
akasema yeye siye mchungaji wa ndugu yake.
He said that I am not my brother's keeper.
Bwana akasema damu ya ndugu yako iko juu yako.
God said, your brother's blood is upon you.
Kanisa la Mungu, Mungu atuhurumie sana.
As a church, may God forgive us.
Kutoa pasipo kukuwa na utakatifu mbele ya Mungu
Offering Without being holy in front of God is zero.
ni zero. Mtu mwingine tunamwona kwenye Biblia,
Another person who we can see from the Bible,
kama vile tunaotoa kikumi chetu hapa,
as we offer our tithes to God,
kulikuwa mke na mume,
there was a man and wife,
Anania na Safira.
Ananias and Sapphira.
Wakati walilima shamba lao,
When they planted their garden,
wakasema watamtolea Bwana moja ya kumi ya kisha kuisha mazao ya shamba yao.
they said they will offer their tithes after selling their produce from the farm.
Kwa sababu hawakutimia hii, waliweka uongo ndani yao.
Because they didn't fulfill their promise, and it was a lie.
Mume akakuja kutoa,
The man came to offer.
lakini akaulizwa na Petro,
He was asked by Peter,
hii ndiyo moja ya kumi yote ambayo uliouza mali ya shamba yako?
is this truly the tenth of what you sold from your farm?
Na akamwambia, haukusema uongo na watu,
And he told him, you didn't lie to people,
bali na Roho Mtakatifu.
but you just lied to the Holy Spirit.
Mume alipogundua neno hili,
And when the man found out, when the husband found out,
alianguka na akakufa.
he fell and he died.
Sadaka ambayo alitoa ilibakia pale,
The offering that he gave stayed there.
ilienda kwa kazi ya Mungu.
He went to work for God.
Kwa sababu maisha yake haikuwa safi,
But because his life was not holy,
angelisema kweli nimedanganya, Mungu anisamehe,
maybe he would have said, I have wronged and may God forgive me.
hangekufa.
He wouldn't have died.
Mke wake hivyo hivyo
His wife, the same way.
alikuja kwa njia ya uongo ile mume aliongea,
She came. The same lie that her husband said.
na wakamwambia, tazama miguu ya mume wako.
And they told her, look at your husband's feet.
Alipotazama na yeye akaanguka chini akakufa.
And when she looked at it, she fell and died.
Kanisa likiwauliza, Anania na Safira walikufa maisha ya Kikristo?
If we ask the church, did Ananias and his wife die a Christian way?
Walikufa kwa maisha ya Kikristo?
Did they die in a Christian way?
Hapana.
No.
Uongo ni dhambi.
Lying is a sin.
Mara nyingine katika kanisa la Mungu,
But in the church of God,
wakati tunaangalia yule ambaye anafanya zinaa,
whenever someone commits adultery,
tunapeleka maneno yake kama ni yeye amefanya dhambi kubwa sana.
we take it as a bigger sin than everyone else.
Labda yule ambaye anayekunywa vinywa,
Or whoever drinks alcohol,
tunasema huyu ni mtu mbaya sana.
we say this is a very bad person.
Labda mwizi,
Or a thief.
huyu ni mtu mbaya sana.
They're a very bad person.
Labda mlozi mwenye kuwa kama vile Mwalimu David alivyofundisha,
Or a witch who bewitches people.
tunaona huyu ni mbaya sana.
We think that they're a very bad person.
Basi je, mwenye kuna kiburi,
Oh, what about the people who have pride?
mwenye kuna kinywa cha kusengenya watu, kusema sema watu, mwenye kuna kiburi cha uzima,
All those who gossip, all those who have pride,
mwenye hataki amani na watu pamoja,
all those who like disagreements between people,
hiyo yote ni maisha ya dhambi isiyomfurahisha Mungu.
all those are sins that are not good.
Na jambo kama hili likikuwa katika kanisa la Mungu,
And things like these that are in the church,
kama Yesu alisema sikukuja kuita wenye haki,
as the Bible says that Jesus did not come for the righteous,
wale walio katikati yetu hapa wasiotenda dhambi, Bwana asifiwe sana.
and those who do not commit sin, God is good.
Sababu Yesu alionyesha maneno wazi,
Because Jesus was very clear.
hawa watu yeye hana haja na wao.
God doesn't want all those people.
Wale ambao wanakuwa na dhambi katika maisha yao,
For those who are sinful,
na Mungu akajishusha
God humbled himself
ili ende akatafute hao watu
so he can go and look for these people
apate kugeuza maisha yao na wapate kuokoka
and change their lives and for them to be saved and to know God.
na wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wale wenye wako katika kanisa,
And all Pastor Jackson is?
Anaenda kufanya nini kwa nyumba ya yule mlevi?
Why is he going to the drunkard's place?
Wewe unayemjaji Pastor Jackson kwa nyumba ya yule mlevi,
You who are judging Pastor Jackson going to his house,
maisha yako unafananishwa sawa sawa na yule Mfarisayo,
your life is the same as the Pharisee life.
sababu mission Mungu alimpatia Pastor Jackson
Because the mission that God gave to Pastor Jackson
ni kwenda kumtafuta yule mwenye dhambi arudi kwa Mungu.
is to go and to find all the sinners and bring them to God.
Na sisi wote kwa kuitwa Wakristo leo,
And for all of us who are called Christians now, being called the children of God,
kwa kuita wana wa Mungu leo, kwa sababu tulikuwa na mpatanishi mmoja
because we have one Father
katikati ya Mungu na watu.
between God and human,
Mpatanishi ni Yesu Kristo,
the connector is Jesus Christ.
na huyu ndiye alikuja kukufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi,
And he was the one who came to die for our sins.
na ndio anakwenda kututafuta sisi tuache dhambi zetu,
And he is looking for us to stop being sinners.
tufungue maisha yetu,
Let's open our lives.
tukuwe na furaha kama vile President Team Worship inaimba hapa,
We should have a happiness as the same way the praise and worship team has.
tukuwe na furaha kama vile kwaya watoto na watu wakubwa wanakimbia hapa.
We should be happy the same way we are when the choir sings.
Tunawapigia mikono kwa sababu tunaona utukufu wa Bwana.
We clap for them because we see the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini hadi katika hiyo
But even with that,
maisha yasiyompendeza Mungu yakiwa ndani mwetu,
if we live sinful lives,
ndugu yangu, kuja kwa Yesu Kristo
come to Jesus.
na yeye atakusamehe na dhambi zako.
He will forgive your sins.
Hata praise and worship ambao waimbaji waliimba hapa
Even the praise and worship that the singers sang,
walisema hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
they said nothing is impossible with God.
Kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
With God, everything is possible.
Sasa tutaendelea kuishi katika maisha ya dhambi namna gani
So why should we live sinful lives?
kama hatuwahubirie kuhusu dhambi?
If we do not preach about sin,
Maanake sisi ni wapinga Kristo.
that means we are Antichrist.
Ule Bwana ambaye alianza na Injili
The man that started with the gospel
anasema, mje kwangu nyinyi wote mnayesumbuka na wenye mizigo mizito,
says that you should come with all your burdens, and I will give you rest.
nami nitawapumzisha nyinyi.
And I will give you rest.
Nitakuwa na furaha siku
I will be very happy when the pastor stands
akituletea habari za furaha tu,
and bring us good news.
sio habari ya mmoja wetu anapotea.
Not news about one of us going astray.
Na hii habari itakuwa ya kufurahisha kanisa
And this will be a very good news.
na itamfurahisha Mungu pia.
And it will make God happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuangalie kitabu cha Marko pale tulivyosema,
Let us read the book of Mark,
Marko sura 2:14 na 17.
chapter 2, verse 17.
Nani ako tayari pale?
Whoever's ready can go ahead.
Kitabu cha Marko 14:17. Marko sura 2 14, 17.
Chapter 4,
Marko,
Mark 12, 14 through 17.
tunasoma katika jina la Yesu. Marko 2:14 hadi 17 inasema hivi.
Simama kwanza, na ninaomba upande ya wakina mama, mtu mmoja nyuma ya yeye kusoma asome kitabu cha Hosea. Hosea, ukimaliza Daniele utapata Hosea iko pale. Hosea 14 mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Upande wa wamama.
We're going to read the book of Mark, chapter 2, verse 14 through 17.
Hosea,
After that, someone else can get the book of Hosea, chapter 14, verse 1 through 4 ready.
karibu ndugu, anza na Marko.
Yes, Marko 2 mstari wa 14 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata alipokuwa akipita akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, Waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema Yesu anaita wenye dhambi.
We said that Jesus is calling all the sinners.
Baada ya kuita Mathayo,
After calling Matthew,
hapa anakwenda kumkuta Lawi.
he met with Levi.
Huyu Lawi ni mtoto wa Alfayo,
Levi is the son of Alphaeus,
na yeye pia alikuwa mtoza ushuru.
and he was also a tax collector.
Akamwambia unifuate.
He told him to follow me.
Yale yale yalikuwa kwa Mathayo yakakuwa pia kwa Lawi.
The same way he asked Matthew is the same way it happened to Levi.
Hakuna mtu alimwambia Yesu, kwa nini unasema nikufuate?
Nobody asked Jesus, why are you asking me to follow you?
Wote waliposikia wito na wakamfuata Bwana.
After being called, they just immediately left.
Kwa sababu Yesu alipokuwa akiwataja jina kwa jina na kuwaita,
Because whenever Jesus was mentioning their names,
alijua kama wao ni wenye dhambi,
he knew they were sinners.
na akakaa nyumbani kwao
And he stayed at their place and ate with them.
akikula na wao pamoja. Wale wale Mafarisayo ambao hawachoke
And the same Pharisees who are not always tired, they came again and asked their disciples,
waliuliza wanafunzi wake tena, kwa nini Bwana yenu anakula na wenye dhambi
why does your Lord eat together with the sinners and the tax collectors?
na watoza ushuru? Yesu akakazia msumari pale pale tena,
Jesus hit the same nail.
akasema wenye afya hawahitaji daktari,
He said that healthy people do not need physicians,
bali walio wagonjwa tu.
but only those who are sick.
Endeni mkajifunze maana ya neno hili.
Go and think about this word.
Sikukuja kuita wenye haki,
I did not come for the righteous,
bali wenye dhambi wapate kutubu.
but for the sinners to repent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utasema mchungaji Julius hanione.
You will say that Pastor Julius doesn't see me.
Utasema Pastor Jackson hanione.
You might think Pastor Jackson doesn't see you.
Utasema Pastor Zen hanione.
You might say Pastor Zani doesn't see me.
Utasema Pastor Emmanuel hanione.
You might say Pastor Emmanuel doesn't see me.
Pastor Jonathan hanione.
Pastor Jonathan doesn't see me.
Mwalimu David hanione.
Teacher David doesn't see me.
Mwalimu Pascal hanione.
Teacher Pascal doesn't see me.
Evangelist Mutula hanione.
Evangelist Mutula doesn't see me.
Evangelist Alexi hanione.
Evangelist Alexi doesn't see me.
Lakini yule aliye juu mbinguni
But he who is high,
anakujua na jina yako na anakujua na dhambi unayotenda,
he knows your name and whatever you do.
kama vile alivyoitwa Mathayo na Lawi.
The same way Matthew and Levi was called.
Hawa watu pia walikuwa miongoni mwa watu katika kanisa,
There was the same people who were just in church.
aliwaita na jina lao.
He called them by their names.
Wachungaji wako wasiojua kile unachokifanya,
The pastors might not know what you do.
yule aliyejua anajua kile ambacho unachokifanya.
The one who is in heaven knows what you do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuje na mizigo yetu
Let's come with our burdens to Jesus.
kwa Yesu Kristo, tumupatie mizigo, nasi tutapata uzima wa milele.
We should give him our burdens, and we will live an everlasting.
Kwa sababu wale ambao hawana dhambi,
Because those who are not sinners,
Yesu hana haja na wao tena.
he does not need them.
Misioni yake ni kutafuta wale ambao wanakuwa kwenye dhambi.
His mission is to look for the sinners.
Na hivyo ndiyo sisi tuko kanisani leo.
And that's how we are in the church.
Wamama, mkijua mmoja wenu ambaye anakuwa na shida,
If women, you know one of you has a problem,
afadhali watu wakutukane na umemwambia ukweli wa kumtoa kule ambao aliko,
it is better to be insulted, but you have told them how to bring it back.
na utakuwa umehubiri injili ambayo ni ya kweli, na jina la Bwana litapewa sifa.
And you will be preaching the true gospel. And the name of Jesus will be praised.
Wacha mbele ya yule kusoma kwenye kitabu cha Hosea, tulisema
The person who is going to read the book of Hosea,
nataka tumalizie kwanza hiki kipindi kwa kitabu cha Luka,
I want to go ahead and read the book of Luke.
Luka sura yake ya 5
Luke chapter 5.
mstari wa 29 na 33.
Luke chapter
Luka 5 29 na 32.
We're going to read the book of Luke, chapter 5, verse 29 through 32.
Tusome katika jina la Yesu kitabu cha Luka 5:29.
Kanisa, kwani leo ni mtu mmoja tu ambaye ako na Biblia? Asante sana ndugu, Mungu akubariki.
Amina. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake, alipokuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wanung'unikia wanafunzi wake, wakasema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vitatu tunasoma, Yesu anasema sikukuja kuita wenye haki,
Three scriptures we've read says that Jesus did not come for the righteous,
bali wenye dhambi wapate kutubu.
but for the sinners to repent.
Tunasoma Mathayo,
We read Matthew,
tunasoma Marko, tunakuja kushuka kwa Luka.
we read Mark, we read the book of Luke.
Vitabu hivi vitatu vinaongea kitu kimoja tu.
All these three scriptures talk about the same thing.
Huyu ambaye aliyeacha ikulu ya baba yake mbinguni,
To he who left his father's throne,
misioni yake ni kutafuta ule mtu mwenye dhambi
his mission is to look for the sinners
ili apate kuokoka
so they can be saved
na kuwe mtu mzuri kama yule mtu mwenyewe hamhitaji daktari.
and be a healthy person as the same way the people who don't need doctors are.
Na leo Yesu hayuko tena katikati yetu.
And Jesus is not with us.
Tunakuwa na mabalozi wa Yesu wanakuwa katikati yetu,
We have the ambassadors of Jesus
ambaye usiku na mchana wanafundisha kwa ajili ya watu kuacha dhambi,
who teach about the gospel and teach people to leave sin.
lakini tunaendelea kufanya moyo wetu mgumu na kutembea katika maisha ya dhambi
But we continue to not listen
ambayo si mfurahisha Mungu.
and live a life that does not make God happy.
Neno la Mungu linasema, sikukuja kuita wenye haki,
The Word of God says, I did not come for the righteous,
bali wenye dhambi wapate kutubu.
but for the sinners to repent.
Sasa tunataka kuona sasa jambo la kwanza kwa taifa la Mungu Israeli, watoto wa Mungu.
Now we are about to see the first thing from the people of God, Israel.
Nani ako tayari kwa kile kitabu cha Hosea sura yake ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 4?
We are going to
Tulisema upande wa kina mama mtu akwe tayari asome pale. Ndiyo mama, kungojea microphone ili watu wote wasikie.
Hosea sura 14 mstari wa kwanza hadi 4. Rudi e Israeli kwa Bwana Mungu wako, dhambi zako zimekuwa ndilo anguko lako. Chukueni maneno pamoja nanyi na mrudie Bwana, mwambieni, samehe dhambi zetu zote na utupokee kwa neema, ili tuweze kutoa matunda yetu kama sadaka za mafahali. Ashuru hawezi kutuokoa. Hatutapanda farasi wa vita kamwe. Hatutasema tena miungu yetu kwa kile ambacho mikono yetu wenyewe imetengeneza, kwa kuwa kwako wewe yatima hupata huruma. Nitaponya ukaidi wao na kuwapenda kwa hiari yangu, kwa kuwa hasira yangu imeondoka kwao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Hii ni taifa la Mungu, Israeli, watoto wa Mungu.
This is the nation of God.
Aambie watoto wake wamrudie yeye Mungu wao.
To tell them that they should come to their father.
Na watoto wa Israeli hawakuwezi kufanya moyo mgumu.
And the Israelites didn't harden their hearts towards him.
Tunasikia maandiko namna mama mchungaji amesoma.
We've already heard the scripture that
Zetu tunazozifanya.
Knew that only God would forgive their sins.
Ndugu yangu uliyo hapa leo,
Brethren who is here today,
unafikiria nini?
what are you thinking?
Kama watoto wa Mungu Israeli kwa dhambi walifanya,
If the Israelites, with the sin that they committed,
walirudia na wakatubu kwa Mungu wao
they came back and repent to their God,
na wakasema, Bwana utusamehe.
and they said, God forgive us.
Na Bwana alisema pale kwenye maandiko,
And God said in the scriptures,
asema naye atawaponya kwa kurudi nyuma kwao na atasamehe makosa yao kabisa.
and he said that he will forgive all their sins.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakosa wapi
Where are we wrong?
ili tumrudie Bwana Mungu wetu?
So we can go back to our God.
Katika kitabu cha Luka pale pale tena,
In the book of Luke,
Luka sura 15
Luke chapter 15,
mstari wake wa 7,
verse 7,
neno la Mungu linasema, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja akirudi na kutubu.
the word of God says,
What the English says? Luke 15 and verse 7.
just so I tell you, there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous people who need no repentance.
Hii ni masemi ya Bwana Yesu tu yule ambaye aliendelea kuokoa watu.
This is the same words from Jesus who kept saving people.
Anasema katika ufalme wa mbinguni kutakuwa na furaha kubwa kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu
He said that there will be more joy in heaven because of one sinner
akirudi na kutubu.
who comes to repent.
Inampatia Mungu utukufu.
That gives God glory.
Kama siku ile mimi na wewe tulikuwa hatujamjua Mungu kwenye maisha yetu,
Like the same way when we used to, we were not believers,
na ikafika siku ya ubatizo wetu
and it came time we were baptized,
na tunaingia pale kwenye Jordan,
and when we came to Lake Jordan,
wanakuuliza unaamini Kristo Yesu kukuwa Bwana ya Mwokozi na maisha yako?
and you asked, do you take Jesus as your Savior?
Unasema ndio.
You said yes.
Wanakutia kumaji
And they put you inside the water, and they take you back.
na wanakuinua, shangwe na vigelegele zinalia,
Happiness,
wenye kupiga picha wanapiga,
people taking pictures,
kwa sababu hawa watu wanapiga vigelegele
because all these people are excited.
na hawa watu wanakamata picha kwenye ubatizo wako,
And the people who are taking pictures for you,
wanajua umetoka kwa maisha mabaya
they know that you are coming from a bad life
na unaingia kwenye njia ya uzima.
and you are going to the way of life.
Lakini Mungu atuhurumie sana
And may God forgive us.
sisi ambao tunabatiza kwenye maji mengi,
For us who were baptized in lots of water,
ambao tuliomkataa ibilisi shetani kwa wakati ule,
and we didn't accept Satan at that time.
ndiyo tunaendelea kusumbua kanisa la Mungu hata leo.
We are the same people who are torturing the church.
Inaomba kurudi kwa Mungu
We have to go back to God and repent, and God will forgive us.
na kuweza kutubu, na Mungu atatusamehe. Tunakwenda kumaliza
We're going to finish.
habari njema ya Yohana wa kwanza,
We're going to read the first book of John,
sura yake 1, 8, 9,
chapter 1, verse 9, verse 8 to 9.
verse 8 to 9. Neno la Mungu linasema,
The Word of God says,
tukisema ya kwamba hatutende dhambi, twamfanya yeye kukuwa muongo, wala kweli yake si ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki, hata anaweza kutuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hii inakuwa maneno ya Mungu.
this is the Word of God.
Tukisema ya kwamba hatutende
Sinners, we are liars.
na kweli ya Mungu haiko ndani mwetu.
And the truth of God is not within us.
Tukisimama katika kweli ya Mungu kutoka kwenye dhambi
If we stand in the Word of God
na kukiri dhambi zetu mbele ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo,
and confess our sins,
anasema yeye atawasamehe dhambi zenu zote
he says that he will forgive all your sins and cleanse you.
na kuwasafisha. Atawasafisha namna gani?
How will he clean you?
Tuangalie mtu ambaye aliitwa Petro.
Let's look at the man whose name was Peter.
Hatutaki kwenda kusoma historia ya Biblia mrefu sana.
We are not going to read his whole story.
Yaani tunataka tunaonyesha kama kwa Mungu unapotubu na anakusamehe na anakuweka kukuwa mtu mzuri na malaika wanakushangilia.
It's just to show you that if you go back to God, he forgives you.
Petro alikana Yesu.
Peter rejected Jesus.
Yesu alisema utanikana mara tatu.
Jesus had already told him that he will reject him 3 times.
Na ilifika vipindi vyote tatu ikakuta Petro anamkana Yesu Kristo.
And it truly happened.
Niliwaambia hatutaki kwenda kwenye maandiko.
I said I was not going to go to the Bible.
Tunajua historia vizuri sana.
We know the story very well.
Jogoo ilipowika, Yesu akageuza uso wake akamwangalia Petro.
When the rooster clucked, Jesus turned to Peter.
Petro akalia.
Peter cried.
Biblia inasema alilia kwa sauti ya huzuni sana.
The Bible says he wept heavily.
Kulia kwa Petro ilikuwa kukiri dhambi yake ambaye alijua amemsaliti Bwana.
His crying was him confessing his sins.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu akamwita tena Petro akampatia maneno matatu mazuri sana.
Jesus called Peter and told him 3 good words.
Akamwambia Simoni Petro mwana wa Yohana,
I am not seeing Peter right now.
chunga kondoo zangu.
Keep my sheep.
Simoni Petro mwana wa Yohana,
I am not seeing Peter, the son of John.
kulisha kondoo zangu.
Simon Peter, feed my sheep.
Na akamwambia mara ya tatu,
And he told him the third time,
ndani yako nitajenga kanisa langu,
in you I am going to build a church.
na utaitwa Petro, wewe mwamba usiobomoka.
And you will be called Peter, the rock that cannot be destroyed.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa la Mungu.
Praise the Lord.
Kitu chote hata kikikuwa kibaya,
Everything, even if it's bad,
unaporudi na kutubu,
when you come to repent, God will forgive you.
Mungu atakusamehe na atakupandisha,
And he will raise you.
na ulimwengu wote utaona
And the whole world will see, and they will praise the Lord.
na watasifu jina la Bwana. Huenda Yesu angemwacha Petro,
Maybe if Jesus had left Peter,
watu wangesema basi huyu alisema anakuja kuokoa watu, kwa nini anamwacha huyu mwenye anamkana katika hali ya dhambi?
people might have said that if he said that he came to save the sinners, why did he leave him while he's a sinner too?
Lakini Petro alipotubu,
But when Peter repented,
Bwana akamsamehe.
God forgave him.
Mungu hawezi kukutakasa ili usipotubu.
God cannot forgive you unless you repent.
Sijue katika mchana wa leo
I don't know during this afternoon or at this hour,
na kwa saa kama hii, kanisa la Mungu, kama hamuangalie kwenye tuko tunakwenda sasa.
Church of God, if you can't see where we're heading.
Watu walikuwa wanasema Test Creek, wakati tuko Test Creek hatujakuwa leo kwa jina la kanisa letu.
People used to say Tates Creek before we became
Watu walikuwa wanasema wale watu wa pale wako na msimamo.
they said that this church has standing.
Lakini neno la Mungu linatuambia
But the Word of God says
hakuna dhambi isiposamewa,
there's no sin that cannot be forgiven.
lakini ukitukana Roho Mtakatifu
But if you insult the Holy Spirit, there is no forgiveness for that.
hauna usamehe wa dhambi. Nikisema nioneshe
If I say I should show
mishale ile shetani ametupiga hapa
the arrows that the devil threw to us
ni kubwa sana.
are very big.
Acha kwanza ya hawa watoto wetu, acha kwanza ya hawa watoto wetu,
Living about our children, there will be a time
kutafika muda na watarudi na kutubu
they will come back and repent,
na kanisa litawapokea tena.
and the church will receive them again.
Lakini angalia mshale ambao tunabaki na uchungu ule Ibilisi ametupiga.
But look at the pain that we have left.
Na kitu moja mchungaji alihubiri hapa, anasema Zakayo alijishusha. Zakayo alijishusha,
Zacchaeus humbled himself,
wokovu kaingia kwake.
and salvation came to him.
Lakini sisi wote tulishindwa kwa ile mkuki tulipata
But all of us failed from that arrow.
kwa kuweza kucontrol. Yule anajua yuko mbali, tunakwenda kumaliza. Yule anajua yuko mbali,
If you know that you're far,
wakati ni sasa.
this is the time.
Sema, Bwana, niko hapa, ninakukosea siku mingi katika maisha yangu.
Say, God, I'm here. I've wronged you for a lot of time.
Niko na dhambi ambayo Julius haioni, niko na dhambi ambao Emmanuel haioni, lakini Bwana wewe unaiona.
I have a sin that Julius cannot see. I have a sin that Pastor Emmanuel cannot see. But you, God, see it.
Nachukua hatua ya kuja kwako leo.
Take a step.
Kunaye mmoja?
We have one.
Yesu anasema kutakuwa na furaha.
If there's one, Jesus said there will be more joy.
Ukiwa hapa, enda wewe ama mimi ambaye ninayehubiri, nikikuta ni mwenye dhambi, ni kutubu.
If you're here, maybe you or I who is preaching now, if I'm found to be a sinner,
Pasipo kutubu mahubiri yangu mbele yenu ni bure.
without repentance, my preaching is nothing.
Mungu atusamehe.
May God forgive us.
Kama sisi wote tunajikuta ni wenye haki
If we're all righteous people
ambayo hatuhitaji daktari kuweza kutusamehe
who don't need a physician
na kuweza kututosha katika hali ya dhambi,
and to remove us from the way of sin, may God be praised.
jina la Bwana lipewe sifa. Tunaamini ya kwamba siku ijayo mchungaji hatasimama tena kusema huyu ametengwa,
We believe that the next day, we will not stand up and say someone was,
kwa sababu sisi wote ni wenye dhambi.
because we are all sinners.
Tunakataa kukiri dhambi zetu,
We don't want to confess our sins.
tunajihesabu kuwa wenye haki.
We are counting ourselves as righteous people.
Tutembee katika utakatifu namuna huu kama tuko ndani yake,
We should walk in the righteous way
sababu Yesu hana haja yetu sisi,
because Jesus doesn't need us,
mbali kwa ajili ya dhambi zetu sisi,
but for our sins,
na apate kutuokoa.
and he should save us.
Waliosikia neno hili, utakapotoka hapa, angalia nani uko na shida na yeye, mutengeneze.
Those who listened, when you leave, look at who you've wronged. We should change.
Baada ya kuhama kanisa haileti utukufu kwa Mungu,
Repent. But changing the church is not bringing a glory to God.
na Bwana atapata utukufu.
And God will bless us.
Acha tuombe.
Let's pray.
Baba na Mwokozi wetu Yesu Kristo, nimeacha kanisa lako mikononi mwako. Baba, wewe unajua mioyo yetu yote. Kweli kama tunaweka mioyo yetu migumu kukua kama vile Farao, maisha ya Farao kwa mwisho aliweza kuangamia. Maisha ya Anania na Safira kwa mwisho waliweza kuangamia. Maisha ya Kaini pia aliweza kuangamia. Mungu, neno lako linakuwa wazi. Wewe unasema njooni kwangu nyinyi wote mnayesumbuka na wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Baba, roho ambaye inakuwa katika maisha ya dhambi, ambaye inaona mwanadamu kukua aibu mbele yake, kusema nikisimama watu wataona kama mimi nafanya hivi, lakini neno lako linasema kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja akirudi na kutubu. Baba, siku ya leo ninakushukuru kwa sababu kanisa wanaonyesha ya kwamba sisi sote ni wenye kutembea katika maisha iliyo ya haki ya kuweza kukupendeza, lakini neno lako linatuambia tukisema hatutende dhambi tunakufanya wewe kukuwa muongo. Matetano ni kati yetu, majivuno ni kati yetu, kiburi ni kati yetu, mambo mengi ni kati yetu. Bwana utusamehe, ukinisamehe pia na mimi samehe kanisa lako. E Mungu, tuwe watu wa kuzaa matunda ile ambayo inapasha toba mbele yako Mungu. Usiku na mchana unaangalia ni nani atarudi kwako ili uweze kumpatia utukufu Mungu. Unasema yule atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya malaika za Baba zangu. Yule atanikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya malaika ya Baba yangu aliye juu mbinguni. Baba, watoto wako wanakiri ya kwamba uliwaokoa kwa damu yako, uliwasafisha. Baba, uwasamehe.
Baba utusamehe na Baba unisamehe pia na mimi. Acha utukufu Mungu ukurudilie. Wandugu zetu waliotuhamia hawako pamoja nasi. Tunakutana katika mikutano ya ulimwengu, lakini pahali pa kiroho hatuko pamoja. Hii jambo Mungu itakupatia utukufu namna gani? Kwa sababu mutualite ya kijamii haina nguvu kushinda uhusiano wako. Kwa mutualite tuko pamoja, kwa Mungu tunatengana. Bwana utuhurumie, tukuwe watoto tunayesimama kwa imani, kwa imara, wakituangalia tuko na upendo wa kwako, na tunaendelea kukuwa na umoja huu wa kuweza kukutafuta wewe katika maisha yetu usiku na mchana. Bwana, sifa na utukufu zikurudilie, tukiomba maneno haya katika jina iliyo safi ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Na Bwana awabariki.